Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. E bana, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara amekuja na ujumbe mzito kwa striker hatari wa timu ya Azam FC Prince Dube, na hii ni mara baada ya kufunga bao na kuisaidia Azam katika ushindi wa mabao 3-0 ambao wameupata mbele ya Mwadui FC. Kama inavyofahamika, siku ya Oktoba 15 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Azam walikuwa na kibarua mara baada ya kualika Mwadui FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, mchezo ambao umemalizika kwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0, mabao ambayo yalifungwa na Obrey Chona Chirwa, mabao mawili akifunga sambamba na Prince Dube ambaye sasa tunavyozungumza ni habari ya mjini kutokana na consistency ama mwendelezo mzuri wake wa kupachika mabao katika klabu ya soka ya Azam FC. Prince Dube alifunga bao katika mchezo wa jana, lakini pia aliweza kutoa assist kwa Obrey Chona Chirwa, moja kati ya bao ambalo aliweza kulifunga na kuisaidia Azam kuweza kuibuka na ushindi huo mnono kabisa wa mabao 3-0. Sasa ukitizama ile orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania Bara, anayeongoza hivi sasa ni Prince Dube ambaye ana idadi ya mabao 6 katika michezo 6 ambayo ameitumikia Azam FC, akifuatiwa na Meddie Kagere wa Simba Sports Club mwenye mabao 4, lakini pia kina Chris Mugalu nao wanafuata na kina Obrey Chona Chirwa ambao wamefunga mabao 3 katika michezo 6 ambayo wamecheza. Lakini kwa upande wa Simba wao wana michezo 5 pekee ambao wamecheza ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Prince anaonekana kuongeza ushindani katika zile mbio za kusaka kiatu cha ufungaji bora, lakini pia consistency yake kama nilivyoweza kukudokeza imefanya watu wengi waanze kumappreciate na kuonesha kwamba hichi anachokifanya katika klabu ya soka ya Azam kinawavutia watu wengi, na huyo miongoni pia mwa watu ambao wanavutiwa ni afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo kati ya Mwadui FC ambao walikuwa wanaalikwa katika dimba la Chamazi na Azam, akaweza kutoa ujumbe wake kuelekea katika klabu ya Azam, lakini pia akamtaja specifically Prince Dube kutokana na hichi ambacho anaendelea kukifanya katika klabu ya soka ya Azam FC. Manara aliandika katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, kwa mwendo huu naiona Azam FC ikipigania taji msimu huu, mna kikosi kizuri na kwa kweli mnastahili, hongera so far. Timu inayopigania mataji huwa hailalamiki lalamiki hovyo, hauwaoni na makabrasha TFF wala FIFA au CAS. Hamkupokea mchezaji kwa mbwembwe bandarini wala stendi ya Ubungo, lakini mnaonesha how serious you are. Najua msimu huu mtakamata nafasi ya pili nyuma ya champion wa taifa hili, yule watatu mtamuacha kwa pointi 25. Kisha akawatag Azam FC, kisha akamtag Abdul Karim Amin ambaye ni CEO wa Azam FC, kisha akamtag Sure Boy sambamba na Obrey Chona Chirwa. Na huo ndio ulikuwa ujumbe wa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara. Kama umefuatilia kwa makini, amezungumza moja kwanza amezungumza, amemtaja Prince Dube ambaye ni nyota ambaye alipokelewa kwa mapokezi ambayo ni ya kawaida pengine na viongozi tu wa Azam FC, lakini ambacho ameweza kuja kukifanya kinawashtua watu wengi sana ambao wanafuatilia ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini pia akatupa kijembe kwa wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wao ndio ambao wana mashauri mengi katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na Bernard Morrison, lakini pia wana mipango kule FIFA na CAS kwa ajili ya kufuatilia haki ambayo wanahisi ni haki ya kwao kuhusiana na sakata linaloendelea dhidi ya mchezaji wao wa zamani, namzungumzia BM3 Bernard Morrison. Kwa hiyo Manara ametupa kijembe kwa upande wa Yanga, lakini pia akawasifia Azam FC kwa hichi ambacho wameonekana kukifanya, lakini sana pia akimtaja Prince Dube kwa kuonekana ni striker ambaye ni mzuri, lakini pia mwisho akagusia kwamba pamoja na Azam kufanya vizuri katika michezo yao 6 ya kwanza, watamaliza katika nafasi ya pili nyuma ya champion wa nchi hii ambaye ni Simba Sports Club, na ni ujumbe wa Manara kuelekea katika timu ya Azam ambao wanaonekana kuanza vizuri, lakini Yeye akisimamia msimamo wake kwamba Azam akijitahidi sana atamaliza nafasi ya pili nyuma ya champion wa nchi ambaye ni Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara, lakini pia tutizame kile ambacho kina trend kwenye mitandao. Watu wengi wamekuwa wakitrendisha kauli hii ya Manara kwamba Prince Dube alipokelewa na Abdulamin Popat pamoja na kiongozi mwingine mwandamizi ndani ya Azam FC. Watu wawili tu ndio ambao walimpokea Prince Dube katika akitokea pale nchini Zimbabwe katika mapokezi yake ambayo alikuja kuanza kazi katika klabu ya soka ya Azam FC. Lakini kwa upande wa Yanga walifanya mapokezi makubwa sana, kina Yacouba Sogne, kina Michael Sarpong walipokewa na idadi kubwa sana ya watu, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza Michael Sarpong ana bao moja sambamba na Yacouba Sogne naye pia ana bao moja katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. So far watu wengi wameona kama mwanzoni Prince Dube alikuwa underrated, hakupewa nafasi na tension hiyo ambayo pengine alitakiwa kupewa na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini Michael Sarpong pamoja na Yacouba na nyota wengine walipewa attention kubwa sana, lakini mpaka hivi sasa hawaja perform kama jinsi ambavyo Prince Dube wa Azam FC ameweza kuperform. Hoja hii ni hoja za mitandao ya kijamii, huwezi ukawa underrate kwa hivi sasa kwa sababu ni mechi sita tu za awali ambazo Prince Dube ameweza kuzicheza na mechi tano ambazo ameweza kuzicheza kina Michael Sarpong sambamba na Yacouba Sogne. Upepo unaweza ukabadilika muda wowote na Prince Dube akaweza kufunikwa na kina Michael Sarpong, lakini pia kina Yacouba Sogne, lolote linaweza kutokea. Lakini ukitizama kwenye zile mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora inaonekana pengine zitakuwa tamu zaidi msimu huu, kwa sababu ukitizama msimu uliopita nyota wa Simba Meddie Kagere alionekana kama hana upinzani hivi mara baada ya kuwaacha wale ambao walikuwa wanamfuatia zaidi ya mabao 7 katika msimamo wa kiatu cha ufungaji bora. Lakini msimu huu pengine atakutana na changamoto, kwani mpaka hivi sasa yeye ndiye ambaye yuko nyuma ya Prince Dube kwa mabao mawili, Prince akiwa na mabao 6, lakini Meddie Kagere akiwa na mabao 4, japo Meddie yeye ana mchezo mmoja pungufu, kwa maana Simba Sports Club wamecheza michezo mitano wakati Azam FC wao wakiwa wamecheza michezo 6 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mbio zinaonekana zitakuwa na utamu endapo tutaendelea kuiona consistency hii kwa Prince Dube, lakini pia kuona consistency kwa Meddie Kagere. Chris Mugalu wa Simba naye anakuja vizuri akiwa na mabao matatu. Kuna kina Yusuf Mhilu wa Kagera Sugar naye akiwa na consistency nzuri mpaka hivi sasa na ameshafunga mabao matatu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaweza kushuhudia mambo kama haya yakiweza kuendelea, na ushindani ndio kitu ambacho sisi watu wa michezo tunaweza kuhitaji, kwa sababu haitopendeza mtu akachukua kiatu kwa kuacha wenzake kwa mabao 7, 8, 9, 10. Inaonekana pengine hakuna ushindani wa namna hiyo. Kwa hiyo Prince Dube anaonekana kuleta changamoto hiyo, na Azam FC kwa ujumla wanaonekana kujipanga hivi sasa, kwani ndio timu pekee ambayo ina ushindi 100% kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu, wakicheza michezo 6 na wakishinda michezo yote 6 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mabao mawili tu katika mchezo ambao walicheza dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo ndio maana jinsi ambavyo tunazungumza Azam FC wanaonekana kujipanga vizuri, na hata CEO wake Abdulamin Popat akizungumza amesema lengo lao ni kutoa taji msimu huu, aidha ubingwa wa ligi kuu, aidha kombe la Azam Sports Federation ama makombe lolote ambalo watashiriki, kombe la Mapinduzi na vikombe vingine ambavyo vitakuwa wanashiriki Azam FC. Ndio maana ameweza kuzungumza hivyo. Kwa hiyo kinachotokea pengine ni maandalizi na jinsi ambavyo Azam wanaonekana kujipanga. Lakini so far pia kuhusiana na Prince Dube tulisikia tetesi kutokea pale nchini Morocco, club ya Wydad Casablanca wao wakijitosa kuweka kitita cha dola milioni 1 za Kimarekani kwa ajili ya kuinasa saini ya Prince Dube kutokea Azam FC. Na swala hili pia ofisa habari wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabit almaarufu kama Zaka za Kazi aliweza kuliaddress na kuweka wazi kwamba hawana mpango wa kumuuza Prince Dube, kwani wana shida naye ama wana jambo naye katika msimu huu, na watahakikisha kwamba Prince anaendelea kusalia katika viunga vya Chamazi ili aweze kufanya mambo ambayo anaweza kuyafanya. Hizo zilikuwa ni tetesi, japo alikiri kwamba ni tetesi tu, bado klabu hiyo kutokea pale nchini Morocco hawaja submit ile transfer request ama hawajaomba kuuziwa Prince Dube kutokea Azam FC. Yote kwa yote tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini tuendelee kuona ushindani baina ya maforward hao ambao ni top Katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe wewe mawazo yako, pengine umemshuhudia Prince Dube katika baadhi ya michezo ambayo anaitumikia Azam FC, pengine unaweza kushuhudia mabao ambayo amekuwa akiyafunga katika timu yake ya Azam. Unahisi msimu huu anaweza kuibuka mfungaji bora, lakini pia unahisi Manara ujumbe wake kuelekea Azam pamoja na kwa Prince Dube ni sahihi, akiwaponda Yacouba pamoja na Sarpong?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.